Ulaya walimuita monster, lakini Madagascar walimuita malkia. Ukisoma historia za wazungu alionekana ni katili sana, lakini ukweli stori yake ina upande mwingine kabisa. Ranavalona wa kwanza alitawala kuanzia mwaka 1828. Hakuwa mrithi wa kiti cha enzi. Baada ya kifo tu cha Radama wa kwanza, yeye anaamua kuchukua hatua. Anapata sapoti ya jeshi, anawaondoa wapinzani na anaichukua nchi, ufalme kwa kipindi hicho. Radama yeye alikuwa amefungua nchi kwa wazungu wa mishonari, wafanyabiashara, kiufupi ushawishi wa watu wa nje. Lakini Ranavalona akageuza kila kitu. Wamishonari wakafukuzwa, Ukristo ukazuiliwa na tamaduni za jadi zikarudi upya. Kwa nini? Kwa sababu Ulaya ilikuwa inaanza kuitawala Afrika. Yeye aliona ushirikiano kama ni jambo la hatari. Anataka makubaliano ya nje, anajenga ulinzi na anatumia nguvu kudhibiti uasi. Utawala wake ulikuwa ni mkali sana, alikuwa na maamuzi straight. Watu wengi walipoteza maisha kwa ukandamizaji, kazi ngumu na vita vya hapa na pale. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa, hakuna bendera yoyote ya Ulaya iliyowahi kupeperuka, kupaa, kuwa on top kipindi yupo madarakani. Sasa je, huyu ni monster au ni mlinzi wa taifa lake, mlinzi wa Afrika? Kama unapenda African Amazing Story, ni follow, subscribe for more update.